Ingia kwenye mwezi wa kwanza wa tisa. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tisa, na Mungu anayo makusudi kabisa ya kuvuka katika mwezi huu wa tisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kitu kitakachotusaidia katika huu mwezi wa tisa ni kwamba una taarifa za nani? Una taarifa za nani? Una taarifa za Mungu ama una taarifa za adui? Kwa sababu kinachotusumbua watu wengi kufanikiwa ama kuendelea kwenye maisha yetu ni zile taarifa tulizo nazo. Rumi 10:17 inasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maanake kile tunachokisikia ndicho kinachojenga hatima ya maisha yetu. Kwa ni lazima katika mwezi wa tisa, tunapouendea huu mwezi wa tisa ambao ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa tisa, lazima uwe makini sana na kitu kinachoitwa maelekezo ama sauti, kwamba unayo taarifa ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wewe katika maisha yako hakikisha unakuwa na taarifa za Yesu, sio taarifa za nyingine. Kuwa na taarifa za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi sana ndugu mpendwa, mwezi huu wa tisa uweze kuwa na taarifa sahihi ya kinifu za Mungu. Na taarifa za Mungu tunazipata kwa kusoma neno lake. Ukitaka taarifa sahihi ziko kwenye Biblia, ziko kwenye neno la Mungu. Lakini taarifa zilizoko duniani ni taarifa zilizowekea watu hofu, zimewekea watu mashaka, zimewekea watu wasiwasi, zimewekea watu kuyumba pamoja na kupotea. Ni mataarifa. Haleluya. Lakini taarifa sahihi Mungu anatuambia kila sehemu, kila tunapokucha na kila tunapoenda mbele, anatuambia tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Joshua, usiogope, uwe na moyo mkuu. Na wewe niko hapa kukuambia usiogope chochote, uwe na moyo nini? Mkuu. Bwana asifiwe sana. Hebu funika macho, inamisha kichwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neema yako na baraka zako. Hii ni Sunday School tunapokwenda kuanza. Tunaomba Roho Mtakatifu kaonekane, ukatamalaki, ukatuongoze kwa Roho wako Mtakatifu, sio kwa hisia wala sio kwa mhemko, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, pigie Jehova makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kichwa cha somo letu kinasema mashahidi wa wokovu. Mashahidi wa wokovu. Mashahidi wa wokovu. Salvation witness. Mashahidi wa wokovu. Mashahidi wa wokovu. Napozungumza shahidi, ni mtu anayesimama kwa niaba ya mtu au ni mtu anayemsaidia, anaitwa ni shahidi. Anayesimama kwa niaba ya mtu katika kumtetea au kusimama badala yake, anaitwa ni shahidi. Sasa leo tutaenda kuangalia mashahidi wakuu watano ambao wanasimama katika upande wetu kwa namna moja ama nyingine. Hata kama shetani na mapepo yake yanaweza yakawa kinyume, mashahidi wetu watasimama upande wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mashahidi katika wokovu wetu, na hao mashahidi ukiweza kuwatumia ipasavyo, utajiona kila siku unashinda na kila siku unasonga mbele. Shahidi wa kwanza ambao tunaenda kumuona ni shahidi ambaye ni mbingu pamoja na nchi. Mbingu pamoja na nchi, ambao Unaweza ukasema ni mbingu na ardhi. Huyo ni shahidi wa kwanza ambaye anatunza kumbukumbu kwa niaba ya wanadamu wote walioko duniani na vitu vyote vilivyoko duniani. Hao ni mashahidi pindi mtu unapofika kwenye changamoto, unapopita kwenye hali ngumu, hao mashahidi watasimama katika upande wako. Na ninapozungumza kwa habari ya ardhi, manake kuna watu wengine katika maeneo mbalimbali wakienda ardhi zinawakataa. Kwa sababu tunaona Kaini, Biblia inasema alipolaaniwa na ardhi kalaaniwa kwa ajili yake. Kwa hiyo mahali popote alipoenda aliwekewa alama. Kwa hiyo hata kama alikuwa amesafiri, ardhi iliweza kuwa kinyume na Kaini. Lakini hata pia Mungu alipotoa adhabu kwa kina Adamu na Eva, Mungu alimwambia Adamu, kuanzia leo na kuendelea utakula kwa jasho na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako hata utakapoirudia. Kwa hiyo mpaka hapo mwanadamu alipotenda dhambi, ardhi iliweza kushuhudia ushuhuda ambao unamsababisha mwanadamu aweze kushindwa katika maisha yake. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ni ule wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 30 mstari ni ule wa 19. Anasema, ninazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Nakwambia kichwa kinasema cha somo letu kinasema mashahidi wa wokovu. Anasema ninazishuhudiza mbingu. Tunapookoka, tunapokubali kuacha dhambi, tunapokubali kumfuata Yesu, Biblia anasema Mungu anazishuhudiza mbingu na ardhi. Na maandiko yanazungumza baina kabisa ya kwamba mtu mmoja akitenda dhambi, mbinguni kunakuwa kuna furaha. Mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbingu zinasherekea. Kwa lugha nyingine, mwanadamu anapotenda dhambi, mbingu zinanuna, zinanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa mashahidi ambao Mungu amewaweka kutushuhudiza kwa habari ya wokovu wetu tunapokuwa hapa duniani. Kwa anasema ninazishuhudiza mbingu na nchi, manake anaziapiza. Tunapookoka, tunapoacha dhambi, tunapokuja kwa Yesu, tunakula kiapo mbele ya mbingu na nchi, mbele ya mbingu na ardhi. Kama unavyoona viongozi wa serikali wanavyoapizwa, wanaapa mbele ya rais, wanachukua maandishi, wanayasema yale maneno, wanaapa mbele ya kiongozi. Na Mungu anapoona mtu anataka kubadilika, mashahidi watakaoshuhudia habari ya wokovu wake, aidha kutenda dhambi au kuacha dhambi, mashahidi wake watakuwa ni mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huyo ni shahidi wa kwanza wa wokovu wetu. Anasema ni nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Sema hivi leo. Yaani kila itwapo leo, mbingu na nchi vinavyo vitu kwa ajili yako. Na siku ya leo mahali hapa, mbingu na nchi ziko kwa ajili yako, zitazungumza kwa niaba yako. Wakati mwingine uhitaji kuongea, bali mbingu zitaongea, ardhi itaongea, na wale wote ambao wanaweza wakawa kinyume na wewe, ardhi itakuwa kinyume na wao daima. Na mbingu ikikupa sapoti, ardhi itakupa sapoti. Na kama mbingu ikikupigania na ardhi ikikupigania, hakuna mwanadamu anaweza kusimama, kwa sababu hawa ni mashahidi wetu watakaosimama kwenye kiti cha hukumu, watakaosimama pindi tunapoingia kwenye shida, Pindi tunapoingia kwenye majaribu, hao mashahidi watasimama kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo hapa tuko kwa habari ya kuona kwamba tumekuja kupoteza muda. Hapa tumekuja kuwakilisha mbingu, na kuna wengine wanawakilisha kuzimu na ardhi. Lakini mara nyingi shetani anapoona ardhi inawakilisha mbingu, anataka kukata mbingu ili ardhi iwe connection na malango ya kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo hata wachawi, hata waganga wanapofanya viapo vyao, shahidi wao anakuwa ni ardhi na kuzimu, sio mbingu. Haleluya. Lakini sisi tunapookoka, Mungu anatuma mashahidi hawa wawili. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni kama wale watu ambao wanafunga harusi, wanafunga ndoa, wanakuwa na best man pamoja na matron. Haleluya. Bibi harusi anakuwa na wakwake, bwana harusi anakuwa na wakwake. Manake chochote kitakachotokea, hawa watakuwa ni mashahidi wa hiyo harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashahidi wa nini? Wa hiyo harusi. Kwa ndugu zangu mpendwa, chochote unachokifanya katika dunia hii, elewa kinawekwa kumbukumbu kwenye ardhi na mbinguni. Yaani wewe unaweza ukasahau, unaweza ukajiondoa akili. Chochote utakachokifanya mbingu zinajua na ardhi inajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi hii ni shahidi ambaye anaweza akamsaidia mwanadamu. Ndio maana kama ardhi ikikukataa, kokote utakapokwenda hakuna chochote unaweza ukakifanya. Lakini ardhi ikikukubali, kokote utakakokwenda utakuwa na ushindi katika jina la Yesu. Na leo hawa mashahidi wakawe upande wako. Hawa mashahidi wakawe kinyume na maadui zako, wakawe kinyume na waganga. Hiyo miti yote na mawe na jua lote likawe kinyume na maadui zako. Jua linapochomoza mpaka kuzama, lenyewe litakuwa kinyume na adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yoshua aliweza kupigana vita, jua likamsapoti, usiku ukaacha jua likaendelea mpaka masaa 24. Jua likasimama upande wa Joshua. Jua hilo hilo likasimama kwenye upande wa Joshua, jua hilo hilo likawa kinyume na maadui za Joshua. Kwa hiyo unaweza kuona hata jua linapowaka leo hii, kama uko katika upande wa Mungu, jua litakuwa kinyume na adui zako. Maji yatakuwa kinyume na adui zako. Tunaelewana? So Mungu alipomtuma Musa kwa Farao, alihakikisha katika yale mapigo aliyopigwa Farao, baadhi ya mapigo yalitoka kwenye ardhi. Akamwambia achukue mavumbi ukatupe kwenye nyumba ya Farao. Ghafla wakaanza kupigwa na majipu ndani ya nyumba. Kwa hiyo ardhi ambayo ilimuumba ikawa kinyume na yeye. Haleluya. Kwa hiyo wanadamu wote katika miili yetu tulitokana na udongo. Na udongo unaweza ukawa kinyume na mtu, na udongo unaweza ukawala watu. Lakini udongo ukipona watu hawaliwi tena. Haleluya. Kwa hiyo kuna hao mashahidi nimekuambia. Kwa hiyo anasema ninazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Sema nimewekewa mbele yangu uzima na mauti. Yaani kila itwapo leo, kazi ya Mungu ni kuweka uzima na mauti mbele yako. Sasa anakuambia nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa kila siku itwapo leo kuna baraka na laana. Na kazi ya kuchagua hawa watu ni kazi ya mtu kuchagua.
Kwamba unachagua uzima au unachagua mauti. Ukichagua uzima umechagua baraka. Sasa kuna watu wanataka baraka alafu hawajachagua uzima. Aliyechagua uzima manake aliyeokoka, aliyekubali kuokoka kuacha dhambi. Lakini kuna watu wanataka baraka, baraka tofauti na uzima, kwa sababu kazi ya uzima inaleta baraka na kazi ya mauti inaleta laana. Kwa hiyo chochote unachokichagua kinaendana na kile ulichokichagua. Kwa hiyo ukichagua uzima, uzima unaambatana na baraka. Ukichagua mauti, mauti inaambatana na laana. Kwa hiyo kuna watu ambao katika uchaguzi wao, katika akili zao na mawazo yao, wamekubali kuchagua mauti. Hawataki Yesu, hawataki chochote cha Yesu. Maanake hawa watu wanataka laana na zitawapata. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha ya wokovu hatuko katika kufanyafanya tu. Tuko katika userious kati ya kuchagua uzima au kuchagua mauti. Na mpiga kura wa uchaguzi na vote card yako ni wewe mwenyewe unayechagua kwamba leo nimekubali kuchagua uzima au kuchagua mauti. Lakini pia anasema hao amewaweka mbele yetu, sio nyuma yetu. Kila siku, kila siku chagua. Chagua uzima. Alafu pia katika uchaguzi huo anasema chagua uzima. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo chochote unachokichagua sasa hivi kati ya mauti inapita mpaka kwenye familia yako yote unachokichagua. Na ukichagua uzima unapita kwenye familia yako yote. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye huwezi kuchagua kitu ambacho ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa mfano mtu kama Haruni, wana wa Israeli walifika mahali kwa sababu Musa alichelewa kule mlimani, wakasema kwamba hatujui aliyompata Musa. Kwa hiyo Haruni, tufanyie miungu mingine ambayo tutakayoenda nayo. Kwa hiyo wakaamua kuchagua, wakaamua kusema ya kwamba sisi kuanzia leo na kuendelea, huyo ndiye Mungu aliyetutoa Misri. Wakamchagua yule Mungu. Lakini kilichotokea ni kwamba waliondoka na laana na wakafa. Haleluya. Kwa jaribu kuangalia ni kitu gani unachochagua. Unaweza ukaona umechagua hicho kitu mwenyewe, lakini ukaleta hasara kwenye familia yako, ukaleta hasara kwa watoto wako, ukaleta hasara kwenye kazi yako, ukaleta hasara kila maeneo unakopita kwa sababu ya uchaguzi wako. Biblia inasema kwamba dhambi iliingia kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu na Eva. Lakini wokovu ulipita kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Leo tunashuhudia habari za wokovu kwa sababu ya mtu mmoja aliyechagua uzima akaja kwetu. Lakini Adamu na Eva walichagua mauti, na kwa sababu walichagua mauti, ile mauti ikasimama mpaka wakati wa Musa. Baada ya Musa kuendelea na vizazi vingine, ndipo tunapokuja kupata zawadi ya wokovu. Zawadi ya wokovu maana nafasi nyingine ya upendeleo ambayo ilikuwa haipo, ya Yesu kuja kwa ajili yetu, kuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uangalie katika maisha yako, chochote unachokipanga kitagharimu maisha yako yote. Chochote utakachokiamua leo kitakuamulia wewe na maisha yako na watoto wako na wajukuu zako. Kwa hiyo wewe umekuja hapa, haukuja hapa kwa hasara. Leo unaweza ukawepo duniani, kesho usiwepo. Lakini kile utakachokichagua leo kitaweka misingi kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo huyu ndio shahidi wa kwanza ambaye tumemsoma katika Kumbukumbu la Torati, katika kile kitabu sura ya 30 mstari wa 19. Anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako Uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Chagua nini? Uzima upate kuwa hai, wewe na watoto wako. Haleluya. Kwa kuna wazazi wengine wamewachagulia watoto wao mauti. Wanaenda kwa waganga, wanafanya vitu vya kinyume tofauti na mapenzi ya Mungu. Wamechagua mauti na itakwenda katika familia. Lakini ashukuriwe Mungu, mimi na wewe tumekubali kukaa hapa kwa sababu tumechagua uzima. Na Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Na ndio maana unaona watu wengi wana matatizo kwenye mafamilia, kwenye maukoo, kwa sababu ya miungu ambayo babu zao na bibi zao walichagua. Ndio inawaletea shida leo. Mababu hawapo, mabibi hawapo, baba zao washakufa na mama zao, lakini ndio yale madude yanasumbua mji kwa sababu ya uchaguzi. Haleluya. Na siku zote mahali ambako kuna uzima, mauti itaipinga, lakini nguvu ya uzima ina nguvu kuliko nguvu ya mauti. Haleluya. Kwa sababu mauti ni adui wa mwisho wa mwanadamu, lakini uzima una nguvu kuliko mauti, kwa sababu mauti ilikuwa na nguvu ya kumfanya mwanadamu aende chini, lakini nguvu ya uzima inamtoa mwanadamu kutoka chini na mpeleka juu. Haleluya. Kwa hiyo wewe unapochagua uzima, maanake umechagua lifti ya kukuinua, ya kukupeleka mahali pa juu unapopataka. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye masomo yako. Ukichagua uzima, uzima utakupa lifti. Haleluya. Lakini ukichagua mauti, mauti itakupeleka chini kila siku. Hata kama mtu anasema anatafuta fedha, anatafuta mali, amefanikiwa, lakini kama hajaokoka, it means amechagua mauti. Kwa hiyo mauti itazidi kumshusha chini. Leo ataugua, leo atakuwa na ugonjwa huu, kesho atakuwa na mwanamke huyu, kesho atakuwa na ukimwi, kesho atakuwa na kila tatizo. Mara sijui ashaachana na mke wake, sijui ishakuweni, mara ugomvi na watoto, kwa sababu ya uchaguzi. Kwa sababu hizi nguvu mbili ni nguvu zinazokinzana. Haleluya. Ni nguvu zinazofanyaje? Ndio maana unaweza kushangaa uzima ulivyokuwa na nguvu, unashangaa mtu anataka kwenda kujinyonga, halafu nguvu ya uzima inakuja inamkaba kaa, hakuna kufa. Hiyo ni power nyingine. Haleluya. Lakini mauti imepewa nguvu na Ibilisi, lakini uzima umepewa nguvu na Yesu Kristo. Kwa hiyo siku zote mtu anayekubali kusimama na Yesu, mbingu zinamempower, zinampa sapoti. Haleluya. Kwa hiyo hata kama kuzimu kutatoa sapoti yake kwa watu wake, sawa ni watu wake, lakini mbingu zinatuempower kutusaidia na kutushindia. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya mbingu. Kwa hiyo malango ya kuzimu yakiinuka, yakiwapa watu wake nguvu, na mbingu zinatuinulia watu, zinatuempower, zinatupa sapoti. Haleluya. Kwa hiyo kama watu wa gizani wanapewa sapoti na kuzimu, ndivyo hivyo mbingu zinawapa sapoti wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ulichokichagua sio kitu kibaya. Kwa hiyo huyo ndio shahidi wa kwanza. Shahidi wa pili ni neno la Mungu. Shahidi wa pili ni neno la Mungu. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 35. Mathayo 24:35. Kichwa chetu cha somo kilikuwa kinasema mashahidi wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shahidi wa pili nimekwambia, shahidi wa kwanza ni mbingu na ardhi, tukasoma Kumbukumbu 30:19, na shahidi wa pili ambao tunaenda kumuona sasa ni shahidi ambaye ni neno la Mungu. Mathayo sura ya 24 mstari ni ule Wa 35. Haleluya. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya. Anasema mbingu na nchi vyote vitapita, kila staili ya duniani itapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Haleluya. Neno hili hili ambalo tunalolihubiri leo ni neno alilolikuwa analihubiri kina Petro, walikuwa wanahubiri kina Yohana, lakini kina Yohana na kina Petro na kina Paulo hawapo, lakini bado neno linafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo neno ni shahidi atakayesimama kwa ajili ya mtu. Haleluya. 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 Ndio maana Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Hajasema anamwangalia mtu mzuri, handsome boy, mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye nguvu. Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. It means kwamba Mungu anachoangalia chochote ndani ya maisha ya mwanadamu, chochote kama unaomba, kama unazungumza, zungumza kwa kutumia neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linakuwa kama sheria ya ulimwengu wa roho katika kumdhibiti adui kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu haliwezi likapita. Kwa neno la Mungu litaendelea kuwa shahidi baina ya watu. Kwa hiyo tunapolituma neno, lile neno linaporudi linarudi na taarifa zake, linarudi na majibu yake. Kwa hiyo katika maisha yako jitahidi sana kuwa na neno la Mungu, kwa sababu kila siku shetani anajipanga na silaha mpya. Sasa kama hauna silaha ambayo ni neno la Mungu, kama una silaha manake hujajua utapigana naye vipi. Yaani vile shetani alivyokuja jana na juzi, alivyokuja mwezi uliopita na mwaka uliopita, sio kama atakavyokuja siku zinazofuata. Atakuja kwa staili nyingine. Ndio maana Isaya anasema kila silaha itakayoinuka haitofanikiwa. Manake silaha zitakazoinuka, manake kila vita vyovyote vinavyoendelea mahali popote, kila siku silaha zinatengenezwa mpya. Ndio maana yule rais wa Korea ya Kaskazini kila siku anaonyesha makombora mapya ili kuwatishia maadui zake, kuonyesha kwamba kama hii silaha hauna, ujue huwezi kupambana na mimi. Kwa hiyo na shetani kila siku ataleta mbinu mpya, ataleta mkakati mpya, ataleta mipango mpya. Sasa kama una neno jipya kwa ajili ya wakati huo, umekwisha. Haleluya. Kwa kila jaribu unalopitia lina neno la kupitia. Ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba kila jaribu lina mlango wa kupitia. Mlango wa kupitia ni neno la Mungu, ndio linafungua mlango wa kupita. Haleluya. Sasa ogopa sana mtu ambaye anaomba alafu hana neno. Yaani unaomba alafu huna neno. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujitahidi kwenye maisha yako ulile neno. Sema ni lile neno. Na lile neno uliishi. Utakapoliishi lile neno, sasa Biblia inasema kwamba huyo neno alikaa kwetu, naye neno akageuka akawa mwili. Manake wewe sasa lile neno ambalo unalolisoma ukilikazania vizuri linageuka linakuwa katika uhalisia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno hili tunalosoma kwenye Biblia, ukisimama nalo vizuri kwa imani na ukalijua na ukalifafanua vyema, lile neno linageuka. Kama ulikuwa na shida, lile neno linageuka linakuwa kitu ambacho ni halisi. Haleluya. Neno linavyosema kwa kupigwa kwako nimepona, manake neno lenyewe linafika mahali linatibu mpaka ukimwi, linatibu mpaka kansa, linatibu mpaka bakteria, linatibu mpaka virus. Kwa lile neno ambalo limeandikwa kwenye maandishi linageuka linakuwa roho, alafu linakuwa kitu halisia. So Yesu alivyokuja anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikaa kwetu. Hakuna chochote kiliweza kufanyika pasipokuwa neno, naye neno akafanyika kuwa mwili. Manake neno sasa likageuka likawa mtu anaitwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiliishi neno, Lile neno kama ni neno la vita, linageuka linakuwa ni silaha ya maangamizi ya kumvuruga adui, anakuwa chapati. Haleluya! Lakini kama hauwezi kulitumia neno, maanake huna ushahidi wa kukutetea. Kwa hiyo neno ni shahidi wa pili katika wokovu wako. Ndio maana mfungwa yoyote au mhalifu wowote akipelekwa mahakamani anaambiwa una cha kujitetea. Maanake lazima awe na maelezo yanayoendana na kanuni. Na siku zote shetani anapokamata watu ambao kila siku wanalialia, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na inafika wakati pia watu wanasema Mungu anasema jisaidie naye atakusaidia, wakati hakuna popote palipoandikwa hivyo. Riziki ni mafungu saba. Hakuna Biblia iliyoandika riziki ni mafungu saba. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna riziki mafungu saba, wala hakuna jisaidie naye atakusaidia. Hilo neno halipo. Kwa hiyo ukisimama nalo kwenye maombi ukasema riziki mafungu saba, hakuna neno, mbingu zinakataa, ardhi inakataa ya kwamba hakuna riziki mafungu saba. Ila tumia neno la Mungu kama shahidi wako wa kukutetea. Ndio maana tunasema neno la Mungu linasema, sio watu. Maanake neno unapokuwa nalo linakusemea, sio wewe unasema. Haleluya. Neno linafanyeje? Sema linanisemea, linakuzungumzia, linaongea kwa niaba, linatoa kauli kwa niaba, linakuwa ni msemaji mkuu kwenye changamoto yako, neno la Mungu. Kwa hiyo vyote vitapita, lakini neno la Mungu kamwe halitopita. Haleluya. Zitapita mitindo mbalimbali itapita, mambo yatapita, hata taratibu za dunia zitapita, Facebook, ma Twitter, ma YouTube, kila kitu zitapita, lakini neno la Mungu halitopita. Mara hizoni yatapita, DH sijui nini, katalogi zote zoko duniani zitapita, lakini neno la Mungu halitopita kamwe. Litaendelea kumsaidia mtu na kumsaidia mtu. Kwa hiyo wewe unapoingia kwenye maombi yako, hakikisha unalo neno la Mungu. Na neno la Mungu ni silaha, na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Maana yake laweza kukata huku na huku, tena laweza kugawa hata roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisikia upanga wa roho, sisi ambao ni wa kidigitali wa Agano Jipya, sisi hatutumii mikuki kama ile waliokuwa wanatumia kwenye Agano la Kale. Hatutumii mapanga na marungu na mashoka. Sisi tunalitumia neno la Mungu. Ndio maana unapookoka lazima ulijue neno na uliishi neno na ulile ulimeze. Utakapofika usiku wa manane, usianze kuita mama, sema neno lako linasema. Yesu, unaanza kuita mama, unaanza kuita mtume. Hakuna hiyo. Kama likukukaba litakukaba tu. Lakini unapolitumia neno, adui anapokuja ukalituma neno, Biblia inasema hulituma neno ili tusije tukaingia kwenye maangamizi. Kwa Mungu akitaka kumpatanisha mtu, akitaka kumwokoa mtu, analitumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo shahidi wa tatu ni neno la Mungu. Shahidi wa pili ni neno la Mungu. Tumesoma kwenye hiyo Mathayo 24:35 pale. Shahidi wa tatu sasa tunaenda kumwangalia. Shahidi wa tatu ni Roho Mtakatifu. Shahidi wa tatu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio shahidi wetu katika wokovu wetu. Manake nazungumza kwamba kati ya uwezekano au usaidizi wa kufikishwa mbinguni, Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kutufikisha mbinguni, kwa sababu yeye ni shahidi katika wokovu wetu. Nimekwambia shahidi wa kwanza ni mbingu na ardhi, shahidi wa pili ni neno la Mungu, shahidi wa tatu ni Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 na 16. Warumi sura ya 8 pale mstari ni ule wa 15 na wa 19. Warumi 8:15 16 anasema, Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Sema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Je, Roho amekushuhudia nini juu yako? Amekushuhudia nini kwa habari ya ubaya wako? Yaani kabla mwanadamu hajaweza kujitetea katika kiti cha enzi, kusema lolote kwamba ameshindwa ama umeonewa, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yake, anazungumza jambo kwa niaba yake. Sasa anashuhudiaje? Anasema Roho mwenyewe, sema mwenyewe, hasaidiwi na yoyote, hapewi sapoti na mtu yoyote, ila Roho anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kipimo cha kujicheki wewe umeokoka, kioo cha kujitazamia ya kusema kwamba hapa uko sawasawa. Na imefika hatua kwamba watu wanaamini kila anayekwenda kanisani, tena la walokole, huyo akifa atakwenda mbinguni. Lakini ngoja nikueleze kitu kimoja. Roho Mtakatifu lazima ashuhudie ndani yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sio watu. Watu wanakuambia eti yule ameokoka kabisa kwa sababu unabeba Biblia kubwa kama mimi, kwa sababu unakwenda kanisani. Lakini dhamira yako inazungumza nini? So dakika 2 ushawaza vibaya, dakika 3 uko tofauti. Ushatenda dhambi na mtu ambaye umeachana naye sasa hivi. Ndio maana Anania na Safira walikufa faster, walikufa haraka haraka, kwa sababu Petro aliwaambia Anania na Safira kwamba mliyekuwa mnadanganya sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukamletea usanii, lazima akupasue, lazima akuumbue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo mtu anakuuliza wewe ni mtoto wa Mungu, wewe unasema ni kufuru. Bwana anakufuru Mungu. Mungu anazaje mtoto? Sasa si neno hili nazungumza hapa. Mungu anazaje mtoto? Hawa pagani hao wamekengeuka hao. Unawezaje kusema Yesu ni Mungu? Unawezaje kusema wewe ni mtoto wa Mungu? Mungu anazaa. Lakini Roho ndio anayekushuhudia, sio watu anayekuambia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni shahidi wa tatu atakayeshuhudia katika roho zetu kwamba tutapita ama hatutopita. Haleluya. Yeye ndio naivera yetu, kama vile ulivyokuwa nasikia kwamba habari za wafalme walipokuwa wanaenda kupigana vita, kabla hawajaendea vita walikuwa wanaenda kuuliza, wanauliza kwamba nikiendea ile vita nitashinda. Na ndio maana sio kila sehemu nataka uparamie jambo. Uliza kwanza Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu nivaa hivi, anakwambia vaa hivi. Roho Mtakatifu niongee na nini, huyo mtu anakupa cha kuongea. Roho Mtakatifu nisemeje hapo, unasema hivi. Roho Mtakatifu nifanye hichi kitu au nisifanye, anakuambia usifanye. Maana anashuhudia ndani ya moyo wako. Ili dalili za kuonyesha Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako ni ile hali ya kusikia una amani katika jambo unalolitenda. Lakini kama hujasikia amani, maana amekushuhudia, amekunyamazisha usiende. Ndio maana kwenye Biblia kuna mahali Paulo anasema Roho wa Kristo hakutupa nafasi. Yaani ni mambo ya kuhubiri, ni mambo ya Mungu, ni mambo matakatifu kabisa, ni mambo ya kimungu. Lakini Biblia anasema Roho wa Kristo hakuwapa nafasi. Na kuna sehemu nyingine Biblia inasema shetani alimpinga. Naomba gitaa itulie kidogo. Shetani alimpinga mara tatu kuweza kuwaletea watu ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo lazima wakati mwingine unapokwama au unapozuia, jaribu kuangalia ni Roho Mtakatifu amekuzuia ama ni shetani. Sasa ole wako kama Roho Mtakatifu huna mahusiano naye na hujajizoeza naye, Hautojua ni shetani ameongea au ni Mungu ameongea. Kwa sababu mtu anaweza akasema nimesikia roho hajanani, roho hajanielekeza. Yaani Roho Mtakatifu anamzuia mtu asiende kanisani. Hilo si pepo kabisa. Roho Mtakatifu anazuiaje ibada zisiende wakati yeye mwenyewe ndio ibada? Haleluya. Lakini lazima utambue ya kwamba Roho anaposhuhudia ndani yetu ni roho gani iliyoko ndani ya mtu na ni roho gani iliyoko ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye Roho Mtakatifu manake atatoa kipaumbele vya Mungu. Asiyekuwa na Roho wa Mungu atazungumza vipaumbele vya shetani. Kwa hiyo hapa duniani kuna watu wanafanya vipaumbele vya shetani na vipaumbele vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho anashuhudia ndani yetu, na Roho akishuhudia ndani yetu kutoa, toa hiyo hela, lazima utoe. Yaani kwa sisi tulioko sasa hivi katika Agano Jipya hatuhitaji tena kuja kusimamiwa, kuambiwa fanya hivi fanya hivi, lakini Roho anashuhudia ndani yako kwamba kuna jambo baya ambalo linakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema alishindwa kufika eneo la kwenda kutoa neno la Mungu, kwenda kuhubiri, kwa sababu Roho wa Kristo hakumpa nafasi. Haleluya. Hakumruhusu kuongea. Ndio maana kuna wakati wa kuongea tunaongea, wakati tunanyamaza tunyamaza, na tuna mahali tunafika mahali tunasema neno ambalo Roho analoongea na kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kuna wakati naongea kwa akili, naomba kwa akili, lakini kuna wakati naomba katika Roho. Lazima ujue hayo mazingira yote mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ushuhudiwe ndani yako kabla hujafanya maamuzi ya biashara, maamuzi kama unataka kuoa ama kuolewa. Lazima Roho wa Mungu azungumze nawe ndani yako. Ile amani utakapoisikia ndiyo itakao kuamulia maisha yako yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni shahidi atakayesimama juu ya watu pindi utakaposhindwa, utakapokosa kufanikiwa, yeye atasema nilikuambia, nilikukataza, ukaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na nini? Na Roho wa Mungu. Lazima wewe unaongozwa na Roho ya Mungu, sio na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda akajaribiwa, akaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani siku 40. Aliongozwa na Roho akajaribiwa, akafunga siku 40. Sasa kama wewe hujaongozwa, usiende kukaa jangwani ili ujaribiwe na shetani, atakuulia huko. Haleluya. Lakini anasema baada ya kubatizwa aliongozwa na Roho nyikani, akaenda akajaribiwa siku 40. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kuchekecha katika ufahamu wako, ni nani anayeongozwa na Roho wa Mungu, nani anayeongozwa na shetani. Lazima utachambua hilo. Kwa kuna vitu vingine ambavyo watu wanavifanya wala sio Roho Mtakatifu, ni maamuzi ya kwao binafsi, ni mambo yao binafsi, lakini sio Roho wa Bwana. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa amani, ni kutushuhudia ya kwamba hichi kitu unachokifanya kiko sawa sawa. Lakini kama unaona umekosa amani, achana na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kwenye sherehe, Roho Mtakatifu, hilo ni sherehe, inawezekana ni sherehe la kipagani, anakuambia usiende. Wewe unasema nitajifunika kwa damu ya Yesu na nakemea pepo. Wewe unakemea, uweze ukamkemea Roho Mtakatifu, ni Mungu yule. Kwa ni kama Yesu alivyoongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kujaribiwa na shetani, angekemea njaa, angekemea kila kitu, lakini ilikuwa ni kipindi chake cha kupitishwa, cha kujaribiwa, lakini Roho Mtakatifu akamuongoza. Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninajua kudhiliwa, najua shida, najua kila kitu. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa njaa. Manake kazi ya Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatupeleka kila darasa ambalo tunatakiwa tufike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni shahidi ambaye atakayesimama katika hukumu, katika kuhukumu wanadamu wote ambao walikuwa ni wema na wabaya. Hatasimama, atashuhudia ndani ya roho za watu. Na yeye anazo kopi zote za watu wote, copyright yote anayo, ya kwamba wewe alizungumza na wewe jambo fulani mwaka fulani, halafu hukufanya. Na wanadamu wote ambao walioko duniani, Roho hushuhudia ndani ya roho zao ya kwamba sasa acha dhambi. Na akikosa kusikia ile sauti, Roho Mtakatifu anatumia sauti ya mtu.
Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni shahidi ambaye anayeshuhudia, kama tulivyosoma ya kwamba yeye anashuhudia katika roho zetu. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa, sema roho ya utumwa. Kuna maroho ya utumwa yanayoendesha watu. Maroho ya utumwa manake ni maroho ya kupelekeshana. Roho mpelekeshi mtu. Yanachokifanya ni mtu awe na hiari yake kufanya au kutokufanya. Lakini ukiona mtu analazimisha kitu, hicho kitu sio cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo nyinyi na mimi tulichokipokea hatukupokea tena, sema tena. Neno tena maanake tuliwahi kupokea maroho mengine. Maanake usipokee maroho ya huzuni, usipokee maroho ya wasiwasi, usipokee maroho ya hofu, usipokee maroho ya mashaka, usipokee maroho ya kushindwa, usipokee maroho ya kufeli, usipokee maroho ambayo hayaeleweki. Anasema kwa kuwa mkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali nilimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Roho Mtakatifu tunapompokea anatufanya tuwe wana, sio watu wa kikundi fulani, sio wa dhehebu fulani, ila tuwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio wanachama, wala sio washarika, ila anatuleta kutukamilisha kuwa wana wa Mungu. Shahidi wa nne maji. Waraka wa kwanza wa Yohana. Shahidi wa nne ni maji. Alafu tutamalizia shahidi wa mwisho wa tano. Kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ni ile ya 5 mstari ni ule wa 9 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Anasema kisha wako watatu washuhudiao duniani. Sema wako watatu. Ngoja tuanze kabisa wa 7, mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 mpaka na wa 10. Anasema naye Roho ndiye ashuhudiayo, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Sema wako watatu washuhudiao wapi? Wanaoshuhudia mbinguni. Yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanashuhudia mbinguni. Hawaji hapa kushuhudia watu kuokoka. Kuna wengine ambao wamepewa duniani washuhudie. Kwa anasema na watatu hawa ni umoja. Mstari wa 9, kisha wako watatu washuhudiao duniani. Sema wako watatu washuhudiao duniani. Hao watatu wanaoshuhudia duniani, anasema kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi ya damu na matumizi ya maji ni duniani, lakini matumizi ya mbinguni hakuna maji tena, hakuna damu tena. Kwa hiyo ukifeli kutumia maji hapa duniani, mbinguni hutumii maji. Ndio maana mbinguni hawabatizwi watu. Tulipokea ubatizo kwa kubatizwa. Neno kubatizwa kwenye maji manake ni unashuhudiwa kwa ile kazi ya Yesu Kristo aliyofanya kwenye maisha yetu, ya kwamba huu mwanafunzi wa Kristo na umekamilishwa na umethibitishwa. Kwa hiyo maji yanathibitisha hiyo ishara ya hilo agano la mtu aliyebatizwa na maji mengi. Haleluya. Ndio maana tunapobatiza kuna ubatizo wa Roho ambao unajazwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto maana ni ubatizo wa majaribu. Haleluya. Ile hali ya kupitishwa kwenye majaribu kwa muda mrefu, mikasa, misukosuko, changamoto, vita mbalimbali, hiyo inaitwa ubatizo wa moto. Lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, ile hali ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na kuna ubatizo wa maji mengi, maana yake kuzamishwa na kuibuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu hizo kuna mtu anayebatizwa na Roho moja kwa moja, Lakini mwili unahitaji kubatizwa kwa maji ili kuhalalishwa, kuvushwa sehemu moja na kupelekwa upande mwingine. Kwa shahidi mkuu atakayeshuhudia habari za mtu maisha yake hapa duniani ni maji. Haleluya. Kwa katika maji tunapata uhai, na katika maji tunapata uzima, na katika maji tunapata kuhuishwa na miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa mahali ulipo hapo hujatumia damu kuoga, umetumia maji. Ukisikia kiu unakunywa damu, si unatumia maji. Kwa hiyo kama mtu atafika mahali atumii maji kwenye baadhi ya sehemu ambazo ziko sahihi, ndani ya mwili wake kuna kutakosekana ukosefu, atashindwa kuishi. Haleluya. Lakini mbinguni tunaweza tukaishi bila kunywa maji. Tunaelewana? Yaani kule mbinguni hakuna mtu atakayetundikiwa maji. Hakuna kuoga kule, hakuna kufua, lakini maji yanatumika duniani. Lakini kiroho kabisa maji yanatumika kutukamilisha. Sababu hata wana wa Israeli walipopitishwa kwenye ile bahari ya Shamu, ilikuwa ni ishara ya kwamba wamepitishwa katika ule ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia shahidi wa nne ni maji. Kwa hiyo maji, ukiyaapiza maji, ukayanenea maji, yanazungumza kitu kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu nyingine ambazo wanatumia maombi ya maji, ambayo yale maji kunaingiziwa roho ndani yake, na ile roho inafanya kazi kwenye maji. Kwa hiyo maji yale yanasimama kwa niaba ya yule mtu ambaye alitakiwa afanye kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo maji yanasimama kama shahidi wa kuthibitisha kile ambacho ni cha Mungu. Lakini pia hata katika upande wa giza wanatumia maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kwa sababu maji yanashuhudia duniani, mtu ambaye anakaribia kufa, kama ni wakati wake wa kufa umefika, anapokunywa maji ndio akisema ninahitaji maji, ndio biashara imeisha hiyo. Kwa anathibitishwa kwamba mimi ndio shahidi mwingine nakuja kuthibitisha kifo chako kwamba umetaka maji, kwa hiyo malizika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata yale mapepo yanapomtoka mtu, anaposema anahitaji maji, yule mtu akipewa maji mwenye pepo, lile pepo linaendelea kusurvive kwa sababu limepata kitu cha kushikilia. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kuona katika maji kuna nguvu katika maji. Kwa hiyo maji ni shahidi. Kwa hiyo ndio maana ameambiwa kwamba ni shahidi wa hapa duniani. Matumizi ya maji hayatotumika kule mbinguni, yatatumika hapa duniani. Kwa hiyo kama haujabatizwa, hujue haujathibitishwa na huyu shahidi anaitwa maji. Ni rahisi ukasema nimebatizwa na Roho, ninasubiria ubatizo wa moto au ubatizo wa mateso. Lakini ubatizo wa maji ni muhimu, kwa sababu maji, hata kama mtu ulikuwa kuna maagano kwenye maisha yako, kuna maagano kwenye mwili wako, maji yale yanasimama kama shahidi upande wako kusema jambo kwa ajili yako. Haleluya. Ndio maana kama sisi wana wa Mungu hatuwezi tukayatumia maji katika upande wa Mungu yakafanya kazi, upande wa giza watatumia maji katika kufanya kazi zao. Ndio maana akitaka kumhamisha mtu katika imani hii wanatumiaga maji. Kwani hawatumii maneno matupu? Haleluya, wanatumia maji. Kwa hiyo maji ni shahidi ambaye lazima atumike katika ubatizo. Shahidi wa mwisho ni damu. Sema shahidi wa mwisho ni damu. Na soma tena kwenye hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Akasema kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho, maji na damu. Damu inathibitisha na inakamilisha agano. Na ndio maana Yesu aliposulubiwa pale Kalvari, alipotobolewa mkuki ubavuni, alitoa maji na damu. Alitoa maji na nini? Na damu. Maji ikiwa ni ishara Ya kusafisha, na damu ikiwa ni ishara ya agano. Damu ikiwa ni ishara ya kusafisha pamoja na uhai wa kitu, lakini pamoja damu ikasimama kwa ajili ya agano. Kwa hiyo agano lolote ili liweze kuwa imara, ili liweze kuwa na nguvu, lazima hilo agano liambatane na damu. Na leo tutakwenda kushiriki damu, ikiwa damu atakuwa ni shahidi katika upande wako, atakuwa shahidi kwenye magonjwa, atakuwa shahidi kwenye umaskini, mahali popote atakuwa ni shahidi kwako kukutetea mahali popote. Hata kama mizimu na mapepo na majini yatainuka kinyume na wewe, iko damu ya Yesu itasimama kuwa shahidi. Biblia inasema damu ya Yesu inanena zaidi ya damu ya Habili. Haleluya.